نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa bado tunaendelea na mlango juu ya adhana na iqama katika kitabu Fiqh Sunna, tuliwacha sehemu ya 18, adhanu nisai wa iqamatuhunna, kuhusu adhana ya wanawake na iqama zao. Qala Ibn Umar radiyallahu anhuma, amesema Bwana Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu awe radhi na baba yake, kwamba laisa ala nisai adhanun wala iqama, hakuna lazima juu ya wanawake kuadhini wala kukimu. Na Abdullah bin Umar ni sahaba wa Mtume, ameishi na Mtume, na alipoondoka Bwana Mtume akaishi na makhalifa wote wanne. Hakupata kuona ulazima juu ya mwanamke kuadhini au kukimu. Ndio maana akasema laisa ala nisai adhanu, hakuna lazima juu ya wanawake kuadhini wala iqama wala kukimu. Maneno hayo ya Abdullah bin Umar rawahu al-Baihaqi, ameyasimulia Imam Baihaqi bisanadin sahih, kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi. Wa ila hadha dhahaba Anas, na kwenye kauli hii ndiyo Imam Anas vile vile ameonelea kwamba ndio hivyo, ndiyo rai aliyokwenda nayo yeye vile vile, wal Hasan wa Ibn Sirina, na yule bwana aliyekuwa na umaarufu wa kuagua ndoto aliyekuwa akiishi pale Madina, vile vile na yeye ndiyo kauli aliyofuata hiyo. Wa-Nakhai wa-Thawri wa Malik wa Abu Thawr, na hata Imamu Nakhai na Thawri na Imam Malik na Abu Thawr wote wamekwenda pale huo. Wa ashabu rai, na hata wale watu wanaotumia rai wameiona kwamba rai hiyo ndiyo barabara, hakuna kwa wanawake adhana wala iqama. Lakini waqala Shafi'i wa Ishaq, akasema Imam Shafi'i na mmoja katika baadhi ya wanafunzi wake Bwana Ishaqa, wanasema kwamba idha adhanna, watakapoadhini hao kina mama kwa sauti ya chini ya kujisikia wao wenyewe bila ya kusikiliza mtu mwingine mwanamume apitaye njia huko nje, wa aqamna, na wakakimu swala kwa sauti ya taratibu kabisa. Anasema Imam Shafi na kina Ishaqa, Fala ba'sa, hakuna ubaya wowote kwake, lakini hakuna ulazima wa kuadhini mwanamke wala kukimu. Lakini kama ataadhini mwanamke wakati akutaka kusali pole pole kabisa, maana sauti yake itakiwe yeye kusikilikana wazi wazi. Huko ni kuadhini katika jambo la ibada, seuze tena kukaa mbele ya qaddamu nasi akawa anaimba na nyuma yake kuna orchestra inapiga vinanda, na pengine yeye mwenyewe akawa makwapa yake yako nje hapo na qadamu nasi inakuja kumshangilia na kumtunza. Seuze hivyo. Ibada ya Mwenyezi Mungu, mwanamke amezuiliwa kuadhini wakati wa sauti, lakini kama wataadhini polepole, kimya kimya, kwa sauti ya chini kabisa ya wenyewe na kukimu taratibu, Imam Shafi ameona kwamba hapana ubaya. Waruwiya an Ahmad, na ikasimuliwa kutokana na Imam Ahmad, mmoja katika wanafunzi wa Shafi vile vile, akasema kama mwalimu wake alivyosema, in fa'alna, iwapo wamefanya hivyo wanawake kuadhini taratibu na kukimu taratibu, fala ba'sa, hapana ubaya wote. Wa in lam yaf'alna, na kama watafunga swala tu hivi hivi bila kuadhini bila kukimu, fajaizu, ni jambo lilojuzu vile vile, swala yao sahihi, kutokana na hali yao ya ujanajike wao sauti zao hazitakiwi kutoka nje zikasikilikana ila kwa dharura. Wa an Aisha, na vile vile kutoka kwa Bibi Aisha, annaha, kwamba yeye Bibi Aisha radhiyallahu anha kanat tuadhinu. Hapa ndipo walipochukua Imam Shafi na kina Ishaqa pamoja na Ahmad bin Hanbal wamepokea hapa pale waliposema kama wataadhini polepole wanawake na kama watakimu polepole wanawake, fala ba'sa, hapana ubaya. Wamechukua hapa kwamba Bibi Aisha yeye mwenyewe aliyakuwa ni mkewe Mtume, mama wa Waislamu, kanat tuadhinu wa tuqim, alikuwa akiadhini polepole na akikimu, wa taumu nisaa, na akiwaongoza wanawake wenziwe kwenye swala, yani akiswalisha. Lakini watakifu wasatahunna, akisimama katikati yao, hendi mbele kwenye safu, akawa kama imamu wa kiume vile. Safu ile ile ya mwanzo ile, yeye anasimama katikati, anaiongoza sala ya wanawake pale katikati. Rawahu Baihaqi, amesimulia hayo Imamu al-Baihaqi. Sehemu ya 18 katika mambo ya adhana na iqama, dukhulu lmasjidi ba'da salati fihi, nini hukumu ya kuingia msikitini baada ya kusha kusaliwa swala ya fardhi ndani ya msikiti ule? Kaingia mtu msikitini, swala imekwisha ya fardhi. Hapo ndipo tunapozungumza sasa. Qala sahibu al-Mughni, amesema mwandishi wa kitabu cha Mughni Ibn Qudama, amesema wa man dakhala masjidan qad salla fihi au qad sulliya fihi, na mwenye kuingia msikitini ambao umekwisha swaliwa swala ya fardhi msikiti ule. Kama sasa hivi tumeswali alfajiri magharibi, akaingia msikitini, fa in shaa, basi amekhiarishwa, akitaka mtu huyo adhana, anaweza akaadhini, wa aqama, na akakimu vile vile. Lakini adhana yake sasa haitakuwa kama ile ya kuingia kwa wakati, atanyanyua sauti kwa nguvu akababaisha watu mitaani, mbona panaadhiniwa tena sasa hivi, kuna nini huko? Swala ya magharibi ishaswaliwa tena, hii adhana nyingine ya nini? Ataadhini lakini polepole. Nassa alaihi Ahmadu, ameeleza hayo Imam Ahmad, lima rawa al-Athram, kutokana na yale aliyoyasimulia bwana Athram wa Sa'id ibn Mansur na an Anas, pamoja na Sa'id ibn Mansur kutokana na Anas, annahu, ya kwamba yeye dakhala masjidan, aliingia msikitini, qad sallu fihi, ambao msikiti huo wamekwisha swali watu ndani yake. Fa amara rajulan, basi bwana Anas Aliyekuwa ni sahaba wa Mtume, anaielewa adhana na sheria zake na utukufu wake na umuhimu wake, akamwamrisha mtu faadhana bihim, akawaadhinia na wao vile vile walioingia sasa hivi, wa aqama, na akakimu swala huyo mtu, fasalla bihim, kisha Imam Bwana Anas ibn Malik akasalisha swala hiyo fi jama'atin, katika jamaa. Lakini adhana yao itakuwa ni chini chini, kwa sababu wakiadhini kwa nguvu sasa atawabaisha watu, kwa sababu msikiti ule umekwisha swaliwa swala ya fardhi inajulikana. Sasa pakiadhiniwa sauti ikitoka juu watu wanashtuka, lazima kutokea kitu msikitini. Kwa hivyo watawabaisha watu. Wa inshaa, na kama atapenda, salla min ghairi adhanin, huyo aliyeingia msikitini, msikiti ambao tayari swala ya fardhi imekwisha swaliwa, akipenda yeye mukhayyar, na amekhiarishwa sasa hivi, na akitaka ataswali bila ya adhana wala iqama wala iqama vile vile, na swala yake itakuwa sahihi. Fa inna Urwa qala, kwa sababu bwana Urwa radhiyallahu anhu amesema, idha intahaita ila masjidin, utakapokomea safari yako msikitini, yani ukifika msikitini, qad salla fihi nasun, na msikiti huo wamekwisha sali ndani yake watu, adhanu wa aqamu, na swala yao kama kawaida wameadhini na wakakimu hao waliokwisha swali. Fa inna adhanahum wa iqamatahum, hakika adhana yao na iqama yao tujiziu, inawajuzia wengine watakaoingia baadaye msikitini. Fa inna adhanahum wa iqamatahum, kwa hakika adhana yao na iqama yao tujiziu amman jaa ba'dahum, itawajuzia wale waliokuja baada ya hao katika msikiti ule. Wa hadha qawlu al-Hasan, na hiyo ndiyo kauli aliyoiwafiki Bwana Hasan والشعبي والنخعي, illa anna al-Hasan, isipokuwa bwana Hasan yeye qala, amesema kana ahabba ilaihim an yuqima, limekuwa jambo lenye kupendeza kwao zaidi angalau basi wakimu polepole swala yao. Adhana si lazima, wakiiwacha basi, lakini ile swala cheche kidogo waipe ile hadhi yake ya sheria kwamba wakimu kidogo. Hilo jambo amefanya istihbab Al-Hasan, ameona kwamba ahabba ilaihi, ikiwa wataswali bila iqama jaza, imejuzu, lakini ahabba ilaihim limekuwa ni jambo lililopendeza zaidi kwa wao, an yuqima, ni kwamba wakimu. Wa idha adhana, na endapo mtu ameingia msikiti ambao umeshaswaliwa swala ya fardhi, iwapo ataamua kuadhini, kuadhini kutafaa, lakini falmustahabu, lipendezalo vile vile, an yukhfiya dhalika, ni kwamba waifiche adhana hiyo, wasiitamke kwa sauti, wala yajharu bihi, na wala wasitoe kwa sauti adhana yao, lialla yaghurru nnasa, ili adhana ile isipate kuwababaisha watu, kumetokea nini, mbona adhana mara ya pili leo na swala ishaswaliwa, namna kama hiyo. Lialla yaghurru nnas, ili adhana ile isipate kuwadanganya watu ikawababaisha, bil adhani fi ghairi mahalihi, kwamba leo panaadhiniwa bila ya pahala pake, na adhana ina pahala pake maalum. Mtu akiisikia na kubabaiki, anajua hicho ni kitambulisho cha kuingia kwa wakati wa swala. Leo swala ishaswaliwa, mbona panaadhiniwa tena? Basi adhana yenyewe inapendezesha kwamba iwe kwa sauti ya chini. Sehemu ya 19 anasema alfaslu baina aliqamati was-salah. Je, kama kutotokezea mwanya baina ya mtu kwamba kishakimu na halafu kabla ya kuswaliwa pakatokezea mwanya pale, nini hukumu yake? Alfaslu, kipambanuzi au mwanya wa kitambo, baina aliqamati, baina ya kukimiwa swala wa salati na swala yenyewe. Kama inatokezea dharura pale, imam ana dharura labda, na imamu mwenyewe imamu ratib, kama alivyokuwa Bwana Mtume vile. Wakati Bwana Mtume haiwezekani kabisa kuingia imamu mtu mwingine zaidi yake. Swala imekimiwa, na jambo ambalo limezoeleka ni kwamba kwa kukimiwa swala hapana muda tena, ni kusaliwa tu. Lakini pale ikitokezea dharura, imamu kakumbuka labda amekuja pale msikitini, yeye si tahir, kutokana na hadathi ndogo au hadathi kubwa. Binadamu huyo anapitikiwa, anasahau kwamba yeye kumbe hakukoga janaba alikuwa, au hakutawadha, au alitawadha lakini baadaye udhu ukavunjika, akaona kwamba nitatawadha baadaye, hatimaye akasahau, na yeye ndio imamu. Akaja pale swala imekimiwa, anafika mbele pale akakumbuka kwamba hana udhu, anatoka. Mwanya ule wakati swala ishakimiwa, nini hukumu yake? Pana uzito wote pale kwamba lazima baada ya kukimiwa pasaliwe pale pale, au dharura kama hiyo atasubiriwa imamu? Yajuzu alfaslu baina aliqamati wassalati, anasema Said Sabiq, inajuzu kuweka mwanya kipambanuzi baina aliqama wassalati na kuswali, inajuzu kupatikana mwanya huo bilkalami wa ghairihi, kwa kutokezea maneno ya kidunia na jambo jingine lolote, ni kitu jawazi. Si kwamba madhali pameshatimiwa sasa haiwezekani, lazima ingie mtu sasa hivi pasaliwe. Inajuzu kutokezea mwanya baina ya kukimiwa swala na swala yenyewe kwa maneno ya kidunia na mambo mengine. Wala tuadu liqama, na pindi imetokezea dharura watu wakazungumza maneno kwanza pale, haitorejeshwa iqama mara ya pili, hata kwamba amechukua muda kitambo au imetokezea jambo la ghafla pale, swala ishakimiwa, katokezea mathalan nyoka ghafla hivi, ikabidi watu mpaka mpatae kumuua, na kishindo kile kikachukua hatua robo saa, nusu saa pengine, haitorejeshwa ikama ile kama ishakimiwa, itakuwa tayari ishakimiwa, mpaka. Wala tuadu iqama, na wala haitorejeshwa iqama. Wa in tala alfaslu, anazidi kusisitiza Said Sabiq, hata kama imerefuka ule muda wenyewe, imetokea dharura pale ikachukua robo saa, nusu saa, basi wa in tala alfaslu la tuadu iqama, haitorejeshwa iqama ile kwamba ishakimiwa. Dalili ya kusema hayo, Sheikh Said Sabiq anasema fa an Anas ibn Malik qala, kutokana na sahaba wa Mtume Bwana Anas ibn Malik amesema, uqimati salatu, ilikimiwa swala, wanabiyu sallallahu alayhi wasallam yunaji rajulan, na swala inakimiwa, Bwana Mtume ananong'ona na mtu katika mambo yaliyokuwa muhimu, inaonyesha ananong'ona naye mtu pole pole peke yao watu wawili, fi janibi lmasjidi, katika sehemu fulani upande wa msikitini pembeni. Fama qama ila salati, Mtume anaendelea kunong'ona naye mtu yule na swala ishakimiwa, hakusimama Bwana Mtume kwenda kwenye swala hata nama alqaumu, mpaka watu usingizi ukawapata pale, ikawa wanasinzia. Inaonyesha kwamba kitambo kilikuwa kirefu, hata watu kusinzia, robo saa ilipita mpaka nusu saa pengine. Rawahu al-Bukhari, hadithi hiyo amesimulia Imam Bukhari. Na aliporejea Mtume kuja kuswalisha hapakukimiwa tena, ikama ilikuwa ni ile ile. Watadhakkara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na dalili nyingine ni kwamba siku moja Bwana Mtume alikumbuka yauman annahu junubun, ilitokezea siku Bwana Mtume Bilal kisha kimu swala, ghafla Mtume kabla ya kutoa takbira kuhirimia, aya, akakumbuka kwamba yeye ni mwenye janaba na hawezi kuswali mtu akiwa na janaba. Akakumbuka annahu junubun ba'da iqamati salat, kwamba yeye ni mwenye janaba baada ya kushakukimiwa swala. Farajaa ila baitihi, pale pale Mtume akatoka msikitini akarejea nyumbani kwake. Faghtasala, akakoga janaba, thumma aada, kisha akarejea tena. Na kwa kuwa yeye ndio imamu ratib, Kwa kuwa haiwezekani kuswaliwa swala ya fardhi wakati mtume yuko pale Madina, ila yeye ndiyo imamu, basi ikawa pale masahaba wanasubiri. Wasalla bi ashabihi, akaja mtume baada ya kukoga akawasalisha masahaba wake biduni iqamatin, bila ya iqama nyingine ya mara ya pili mpya, ile ile ya mwanzo inayokimiwa ikawa ndio iqama ile. Ndio kwa sababu hiyo Said Sabiq akasema yajuzu alfaslu baina aliqamati wassalati bilkalami wa ghairihi wala tuadu aliqamatu wa in tala alfaslu, hata kama ule muda wenyewe utarefuka inajuzu bwana, si kama itabatulika swala yao pale kwa sababu pashakimiwa tena, panangojwa nini? Ikitokezea dharura kama hiyo, naam, tasubiriwa imamu. Sehemu ya 20, adhanun ghairu lmuadhini ratib. Adhana inaadhiniwa lakini bila ya muadhini ambaye ni wa mpangilio, muadhini wa kawaida ajulikanaye. Imetokezea kwamba hayupo msikitini pale, labda watu wakaona muda unapotea, kipindi kikamalizika wakati wake, na aadhini yoyote mwingine yule. Je, ikitokezea hivyo mambo yakoje? Adhanu, kupatikana adhana ghairi lmuadhini ratib, bila ya muadhini ambaye ni wa dasturi. Anasema Said Sabiq, la yajuz, haifai an yuadhina, kuadhini yoyote, ghairu lmuadhini ratib, asiyekuwa yule muadhini wa dasturi, illa biidhnihi, isipokuwa kwa kupatikana ruhusa yake muadhini yule, au an yatakhallafa, au imetokezea kwamba hayupo amechelewa, fayuadhinu ghairuhu, hapo ataadhini mtu mwingine yoyote yule, makhafata fawati wakti taadhini, kwa kuogopewa kuja kumalizika wakati wa adhana. Lakini kidasturi anataka apewe heshima yake muadhini ratibu yule, kwamba yeye ndio atakuwa akiadhini kama alivyokuwa akiadhini Bilal. Mtume aliweka waadhini maalum pale Madina, alikuwa Saidina Bilal akiadhini sala za fardhi zote, na kule Maka akiadhini Abu Mahdhura, na katika swala ya alfajiri bwana Mtume alimuongeza Abdullah ibn Ummi Maktum, ikawa Bilal anaadhini mwanzo, Abdullah ibn Ummi Maktum anaadhini adhana ya mara ya pili ya kuingia kwa wakati. Ikawa hawa ni waadhini rawatib, haiwezekani kabisa pale kuingia mtu mwingine akaadhini. Na hii kwa hakika ndiyo desturi ambayo inataka ifuatwe katika misikiti, kwa sababu msikiti sio jengo tu la kupendeza au fahari ya ukubwa wake, ni zile taratibu ambazo Waislamu watakuwa wanazihifadhi, heshima za zile nyumba ya ile nyumba yenyewe ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, innama ya'muru masajid Allah, hakusema innama yabni, ikawa basi imetosha. Kujenga si kitu, kujenga msikiti anaweza kujenga yoyote, na wakati mwingine asiyekuwa Muislamu naye vile vile anaweza akafanya jambo hilo. Pengine anataka kura za Waislamu, je, atazipataje? Ni kuwafanyia jambo pale wanaloliheshimu sana, wanalolipenda sana, kuwajengea msikiti mtaani kwao pale. Yeye si Muislamu, kajenga msikiti na Waislamu wakafurahi sana. Pengine anafanya kampeni, anataka kura zao, hakuna hapa na budi, sasa nitoe pesa zangu mimi kwa ajili ya msikiti. Kule kujenga si lolote chochote bado, ingawa kwa Muislamu mwenyewe anaojenga msikiti nyumba kwa huyo Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi vile vile. Lakini sasa kule kujenga peke yake hakutoshi. Mwenyezi Mungu alikuwa anasema innama ya'muru, hakika wale wanaoimarisha masajid Allah, misikiti ya Mwenyezi Mungu, man amana billahi, ni wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jambo la kuimarisha hapo limekusanya kila lihitajiwalo katika misikiti ile. Sikuja kuswali vipindi vitano tu na kuondoka watu, ni kuweka madaris msikitini mle, watu wakajua Qur'ani, wakajua fiqh, wakajua mubtilati swala zao, wakajua sunna sala zao, watu wakawekewa pale mjuo, Vya kusomeshea watoto wao, alimradi kituo alichokifanya Bwana Mtume cha kuutangaza Uislamu, senta ilikuwa ni msikiti. Tena msikiti wenyewe ajabu kubwa, kuta zake ilikuwa ni mapogoo ya mitende, vigogo vya mitende, magurunzi ya mitende, na umeezekewa makuti ya mitende chini sakafuni. Hawakuwa na nafasi ya kutandika chochote wakati huo bado kabisa. Kwa hivyo walikuwa wanasujudu kwenye mchanga, na wakati mwingine wakiwaumiza mchanga usoni, wengine wakishughulika kupangusa michanga ile huku wanaswali. Mtume akawaambia, yoyote ambaye atakuwa anaswali asipanguse michanga usoni, kwa sababu rehema za Mwenyezi Mungu zimekwisha muelekea mtu huyo. Ikiwa hapana budi, basi fawahida, mara moja tu angojee mpaka amalize, atapangusa baadaye. Lakini tena mwenye kuswali kujishughulisha na kupangusa na kupangusa tena, ile khushu ya sala itaondoka. Kwa hivyo hawakuwa na nafasi hata ya kutandika kitu kwenye ardhi, lakini msikiti huo ikawa ni senta yenyewe, ikawa ni markazi yenyewe. Hapo ndipo Mtume kawakusanya Waislamu, amewatoa hapo wanavyuoni, amewatoa watu muhimu sana, amewatoa watu hapo wamejaa kila aina ya sifa. Wao ndio waliosambaza ustaarabu duniani, mashariki ya ulimwengu na magharibi yake. Nyumba yenyewe ukitizama, kama utapata nafasi ya kutembelea miji hiyo, iko mipaka imewekwa katika msikiti sasa hivi ambao umekwisha kutanuliwa sana bila kiasi, unawaingiza sasa hivi mamilioni ya watu, lakini ile boundary, sehemu ambayo ilikuwa msikiti original wa Mtume, bado mpaka leo mpaka umewekwa kama historical. Ukifika unaonyesha kwamba huu ndio msikiti wa Mtume mwenyewe, na hii hapa ndo membari yake, hapa ndo Mtume kahutubu, na vyumba vyake ndio hivi hapa, kaburi lake lile pale, amelala katika hujra ya Aisha, na vyumba vyake vya wakeze vilikuwa hapa hapa. Na kwa hivyo hapa katikati ndio baina ya membari yake na nyumba zake, kasema raudhatu min riyadil janna. Kwa hivyo raudha iko hapa takatifu, ukifika pale upata nafasi swala rakaa mbili pale, muhimu sana. Lakini ukionyeshwa hicho kibaundi chenyewe ni kidubasha kidogo tu. Huu msikiti wetu wa sasa hivi ni mkubwa kuliko hicho kisikiti ambacho Mtume akitumia kuwakusanya Waislamu hapo, na wakikusanyika hapo, wakichukua ilmu hapo, hapo ndo akiimarisha dini yenyewe hapo. Kila kitu kilikuwa hapo. Chini watu wanakaa, hakuna mabenchi, hakuna masofa, hakuna chini watu wamekaa, wamekunja miguu. Mtume hapo anaitangaza dini ya Mungu hapo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametumia tamko la kuamirisha misikiti na si kujenga tu peke yake na kuipamba. Kule kuamirisha kule, katika jumla ya kuamirisha ndani yake ni kuweka mpango mzuri. Anajulikana nani imamu ratibu, akikosekana yeye number 1, number 2 yuko nani, number 3 yuko nani, muadhin ni nani, kama hayupo yeye ataadhini nani, namna kama hiyo. Hii yote ni katika kuimarisha, isiwe mambo yanakwenda pale barange barange varuvaru, yoyote ile imetokezea saa taadhini, mara leo imetoka sauti ya huyu, mara sauti ya huyu, mara sauti ya yule, na hali ya kuwa pengine imamu ratibu yupo, lakini basi tu pengine mmoja anatamani jambo lile, itakuwa si mpango wake. La yajuzu, haifai vile. Ingawa mtu atasema pengine kwamba hii ni nyumba ya Mungu na kila mmoja ana haki nayo, sawa sawa kabisa, ni nyumba ya Mungu na kila mmoja ana haki ya kuabudu ndani yake na sio kufanya fujo ndani yake. Ndani ya kila msikiti utaona Mtume ameweka mipango maalum, nani muadhini, yeye mwenyewe ndio imam, alimradi Mtume kapanga kila kitu sawa. Na mwingine anakuja kwa Mtume anaomba ruksa, ij'alni imama qaumi, niruhusu mimi Mtume ni imamu wa watu wangu wanakwenda mtaani kwangu. Mtume anamruhusu. Anakuja mtu kuomba uimamu kwa Mtume, kwa sababu ni jambo la kuimarisha lile, sio kama atafanya mtu yoyote yule. Kwa hivyo sio mtu ajiaone kwamba pale pana mwanya, imamu hayupo ratibu pale, akataka ajipenyeze mtu asalishe tu, pengine Qur'an kusoma hajui, pengine hajui sunna za sala zilivyo, akaja akachafua pale swala za watu, kama mara nyingi inapotokezea kwa vijana, basi shauku imemjia hivi, anahisi na mimi ninaweza vile vile, kwa nini fulani kapishwa, kwa nini kaweza, na mimi nitaweza vile vile. Ghafla mtu hujipenyeza mbele, matokeo yake huchafua swala za watu. Qur'ani akaisoma pale haitambulikani mwanzo wala mwisho, Akaja akarukuu na kusujudu, hamna tumaanina kwenye rukuu, hamna tumaanina kwenye sijida, alimradi pale mambo yakawa varange varange. Mtume anasema yoyote atakayethubutu kuswalisha na ilhali maamuma hawamtaki, wanamchukia, basi atayarishe makalio yake kwenda kukalia moto jahannam. Sheti hicho kitu iwe kinafanyika kwa kukubalika na Waislamu wote, wamekubali kwamba yule awe imamu wao. Kujiingiza kinguvu nguvu tu kwa sababu yeye ana umri mkubwa zaidi kuliko watu wengine, ile jambo la umri ile halikuwa mwanzo katika uimamu.
Na sasa Sayyid Sabiq katika sehemu ya 21 ameweka kuwa ni mlango maalum, ma udhifa ila al-adhan. Tumezungumza mara nyingi kuhusu habari hii ya kuongeza maneno ndani ya adhana ambayo hayamo, na sasa Sayyid Sabiq katika sehemu ya 21 ameweka kuwa ni mlango maalum, ma udhifa ila al-adhan, yaliyoegemezwa yakaongezwa yakapachikwa kwenye adhana, walaisa minhu, na wala hayamo maneno hayo. Kwanza anasema Sayyid Sabiq, al-adhanu ibadatun, adhana ni ibada, si makelele. Kama tulivyoiona ni kitu ambacho kimekuja kwa sheria maalum. Maswahaba walitafuta njia ya kuitana, ukiingia wakati wa swala wasipate dalili ya kuitana kule, mpaka Mwenyezi Mungu akawaletea katika ruya ndoto zao maswahaba, kwa kuwa jambo lile limewakaa kifuani, wakaona usingizini watu nini wafanye. Malaika Mwenyezi Mungu amempeleka kwenda kufundisha adhana, na Mtume aliposimuliwa ndoto zile alisema ruya hii ni sadiq, ya hakika, ni kweli kabisa. Ikawa ni jambo la sheria, watu wanaitwa kwenye ibada ya sala kwa maneno maalum. Maneno hayo ndani yake Mwenyezi Mungu anatajwa kuwa ni mkubwa. Katika maneno hayo anatajwa Mwenyezi Mungu kwamba yeye hakuna mola afaye kuabudiwa isipokuwa yeye na Muhammad mjumbe wake. Kisha watu wanaitwa katika swala, wanaitwa katika mafanikio. Kisha Mwenyezi Mungu anarejea tena kutajwa kwamba ni mkubwa na hakuna mola afaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu. Ni maneno maalum. Kwa hivyo adhana ibadatun, ni ibada. Wa madaru al-amr fil ibadat, na litakiwalo katika jambo la kuhusiana na ibada, ala al-itba'i, ni lazima kufuata vile ilivyokuja, na sio mtu kuvumbua aonavyo yeye. Ibada itakiwavyo vile ilivyofundishwa lazima iletwe vile vile. Ndiyo Mwenyezi Mungu ameifundisha ibada kwa muda wa miaka 23. Hiyo ndiyo idadi ya miaka ambayo mtume wa Mwenyezi Mungu ameishi katika utume, miaka 23. Alipofikia miaka 40 mtume akapewa utume. Kwa hivyo ameishi kwa muda wa miaka 63. Katika 63 ile 40 ilikuwa ni kabla ya utume. Alipofika 40 akapewa utume, na ile 23 inakuwa ndio miaka ya utume. 13 ikiwa ni Maka, panashushwa aya ya tauhidi tu, Mwenyezi Mungu anajitambulisha kwamba yeye peke yake hana mwingine, na halafu miaka 10 iliyobakia Madina kule zikateremshwa sheria kwa muda miaka 10. Kwa jumla dini imefundishwa miaka 23. Ilipofika mwisho wake Mwenyezi Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Sasa basi imefikia kituo na ukamilifu wa dini amekuja kukamilisha Nabii Muhammad. Huko tokea kwa Adamu huko na mitume mengine huko mpaka Musa mpaka Isa, ilikuwa inakuja kidogo kidogo tu, nusu nusu, lakini leo ndo siku ambayo imefikia kikomo dini. Leo dini ni kamili. Akmaltu, leo ndio nimekamilisha dinakum, dini yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu mimi. Na jingine ni kwamba furahini zaidi, waraditu lakumul islama dina, tayari mimi Mwenyezi Mungu nimeshakuwa radhi kwenu nyinyi Uislamu, hivyo alivyofikisha Muhammad ndiyo dini yenyewe. Furahini kwamba sasa nishakuwa radhi. Mkifanya kama hivyo, basi mimi Mungu mwenyewe ni radhi. Nimeitimiza, nimekamilisha neema na nimekuwa radhi, Uislamu ndio dini yenu. Kwa hivyo kuhusu dini litakiwalo sana ni kufuata vile ilivyokuja. Hakuna mtu kutumia rai yake kwamba hapa kama ingelikuwa hivi, hapa ingelikuwa raha zaidi. Una ruhusa kufanya hivyo.
Wala huna ruhusa ya kukosoa kwamba labda mtume hapa alikuwa hakuona mbali, siku zenyewe zilikuwa siku za kiza, ujinga mwingi, teknolojia ilikuwa hakuna ndani ya mambo yaliyohusu ibada. Ama duniawia, fanya utakavyo, tia mafeni msikitini, weka electricity, tandika mazulia kila aina, jenga jumba la design nyingine na nyingine. Hayo ni katika mambo ya duniawia. Lakini kuhusu ile ibada yenyewe, rakani zile zile nne katika sala ya dhuhuri ni zile zile mbili katika sala ya alfajiri, na alhamdu ni ile ile. Hutaweza kutia sura yoyote ya kusalia pale, lazima iwe ni sura al-Fatiha. Halafu baada ya hiyo tena ndio utasoma sura nyingine. Ibada iwe vile vile Mtume alifundisha. Ama katika mambo ya duniawia, panda baskeli na teknolojia ikikuruhusu, fanya chombo chingine cha pikipiki, ikiruhusu motukari, ikiruhusu akili imekupa, utaruka juu angani sasa kwa aeroplane. Ama hayo ni katika mambo ya kidunia hayo, vumbua utakavyo. Na katika mlango wa dunia Mwenyezi Mungu ameuacha wazi, hakupiga kufuli kama alivyoifunga dini. Dini kaifunga Mwenyezi Mungu, akmaltu lakum dinakum. Ina maana sasa anapiga simu, hana ruksa mtu kufungua funguo. Ama katika dunia, walbighala walhamira litarkabuha wazina, Mwenyezi Mungu amekuumbieni hawa nyumbu na punda mpate kuwapanda wanyama hawa, na ni pambo vile vile katika starehe zenu. Wayakhluqu ma la ta'lamun, na katika mambo ya kidunia vyombo vya usafiri kama hivi, hamtakuwa mkipanda punda na nyumbu tu. Mwenyezi Mungu atakuwa akiumba na vitu vingine ambavyo nyinyi mlioko sasa hivi hamvitambui. Waliokuwa wakati huo hawakutambua kama kutokezea angalau baskeli kwao ni maajabu, kama watakuja sasa hivi waone baskeli. Na waliokuweko wakati wa baskeli tu wataona maajabu kuzikuta Vespa leo duniani na motukari na vyombo vingine. Na sisi tuliopo sasa hivi, baada ya miaka 100 watakuja duniani, watakuja kukuta vyombo vya kiajabu, na wataona kwamba teknolojia ilikuwa ifikia, watu walikuwa wajinga kiasi gani kwamba motukari hivi ndivyo ilivyo. Ndo watu watakuwa wakiendesha motukari bila petroli, watatumia mianga ya jua, na hiyo mianga ya jua itakuwa iko chini, itakuja nyingine kupita mianga ya jua. Alimradi Mwenyezi Mungu mlango wa dunia ameweka wazi, wa yakhluqu ma la ta'lamun, na ataendelea kuumba vingine msivyovijua. Lakini katika dini, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kwa hivyo mambo yaliyohusiana na dini na ibada, hii adhana ni ibada na vile vile. Al-adhanu ibadatu, adhana ni ibada, wa madarul amr, na jambo litakiwalo na jambo lirejewalo katika jambo fil ibadati, katika ibada, ala al-itbai, itakiwavyo ni kufata vile vile ilivyokuja. Fala yajuzu lana, basi haijuzu kwetu sisi, annazida shay'an, kuzidisha chochote, fi dinina, ndani ya dini yetu, au nankusa minhu, au kupunguza katika dini, tukasema tena hii nyingine too much. Hapana, vile vile ilivyokuja ndio vile vile. Hana ruksa mtu kuongeza wala kupunguza, afanye kama ilivyokuja. Wa fil hadithi sahihi, na katika hadithi sahihi imepokelewa kwa Mtume kasema, man ahdatha fi amrina hadha, yoyote aliyezua katika jambo letu hili la dini ya Kiislamu hili, ma laisa minhu, jambo ambalo halimo, hatukulifundisha sisi, yani Mtume mwenyewe wala Mwenyezi Mungu hakufundisha, basi atambue waziwazi anapoteza wakati bure. Fahuwa raddun, kwani jambo hilo ni lenye kurejeshwa kwake yeye, na maana ya raddun batilun ghairu maqbulin, ni kitu batil, hakikubaliwi. Batil, chochote ambacho hakitokani na Mtume, hakitokani na Mwenyezi Mungu, huwa ni batil. Famadha ba'da alhaq illa dalal, kwani pana nini zaidi baada ya haki? Ni upotofu tu basi. Akitaka mtu salama yake ifuate ile haki yenyewe ilivyo. Wa nahnu nushiru huna, anasema Said Sabiq, na sisi tunaashiria hapa ila ashiaa, kwenye vitu, kwenye mambo ghaira mashrua, ambayo si yenye sheria, daraja alaiha alkathiru, wameyapandia mambo hayo kuyafanya wengi. Hatta khuyila lilba'di, Mpaka ikawababaisha watu wengine, ikawadanganyikia annaha min ad-din, mambo hayo yaliyoongezwa ndo dini yenyewe. Wa nahnu nushiru huna, Said Sabiq anasema na sisi tunataka kuonyesha hapa, tunaashiria hapa ila ashiaa, kwenye vitu au kwenye mambo ghaira mashrua, ambayo hayakuwekewa sheria katika dini. Daraja alaiha alkathiru, wameyapapia kuyatenda hayo mambo wengi, hata khuyira lilbadhi, mpaka ikawadanganyikia watu wengine, annaha, kwamba mambo hayo minadini, ni katika dini. Kwa hivyo wanaheshimu sana watu, wanayatukuza, hawawezi kuyakosa tena, hayawachiki. Na akitokea mtu kuja kusema kwamba hayo si katika dini, atakuja kuonekana ni kafiri yeye sasa, kwa sababu wengine ishawadanganyikia kwamba hayo mambo yaliyoongezwa kwenye dini yenyewe. Sasa imekuwa vita vikubwa, huthubutu katika baadhi ya mahala kuja kuzungumza kwamba kitu kadhaa kadhaa kimeongezwa, si hicho hicho. Utaonekana wewe ndo mzushi wenyewe, wewe ndo kafiri wenyewe, wewe ndo mbaya wenyewe. Wahia, na mambo hayo, laisat minhu fi shay'in, kumbe hayamo katika dini yenyewe, hata kuhusiana na chochote hayamo. Min dhalika, miongoni mwa mambo hayo, qaulul muadhini, ni neno la mwenye kuadhini, hina al-adhani au al-iqama, wakati anaadhini au anaqimu, ni ile kutamka tamko akaongeza kitu kidogo pale, utaona kwamba kina ubaya gani? Kitu gani? Ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah. Kuna baadhi ya waadhini pale wanatia sayyidina. Nani atakataa kwamba Muhammad ni bwana wetu? Bwana si bwana, ni bwana, mtume wa Mungu. Kwani yoyote aliyekuonyesha njia ya kheri, ukaitambua kheri ile ukaifata, ikawa wewe kheri ile kuifata imekuwa ni sababu ya kuipata pepo na kunusurika na moto, mtu tu, si mtume, basi mtu yule kishakuwa bwana kwako, wala huwezi kumlipa. Ikiwa yeye amesababisha kuweza wewe kujua kutamka vyema maneno ya Mwenyezi Mungu, mwalimu wa chuoni, ikawa yeye ndo amekutoa from nothing, kutoka pahala wewe si lolote si chochote, hujui kitu, hujui kutamka alifu wala be wala te, yule akachukua tabu anakupa kwa ujiti. Sasa alifu kwa ujiti, hii ndo be, hii ndo te, hii ndo nini, akakupeleka peleka mpaka ukaweza kutamka maneno ya Mungu sawa sawa. Yule huwezi kumlipa tena, amekwisha sababisha wewe kupata thawabu zilizokuwa hazina idadi, hazikadiriki, kila utaposoma Qur'an Karim. Na awe mwalimu huyo mwanamke, inshallah muheshimu sana, mtukuze sana, ni kwamba amekutoa mashimoni. Seuze awe ni mtume wa Mungu, ametumwa na Mungu, ameletwa kwa kazi hiyo, basi Muhammad kwetu ni bwana, hakuna atakayekataa. Lakini katika jambo la ibada ni yeye huyo bwana mtume ndiye aliyeifundisha adhana akaikubali, na ameishi katika miaka 10 ya kisheria pale Madina, akawaweka yeye waadhini. Hawajapatapo waadhini kina Bilal wala Abi Mahadhura wala wengineo kutamka tamko la sayyidana katika adhana, hata mmoja, hata siku moja. Na wao kina Bilali ndio wanaokijua zaidi cheo cha mtume kuliko sisi, ndio wanaompenda zaidi kuliko sisi, ndio wanaomfuata zaidi kuliko sisi. Lakini hakuna mtu aliyothubutu kutia tamko la sayyidina. Leo hii wewe katika baadhi ya mahala watu wanaadhini ukitia sayyidina, hebu jaribu kusema kwamba hapo mmeongeza kitu, utizame moto utakaowaka, vita utakapopigwa, na kwamba hoja yao kubwa, kwani Muhammad nyinyi ndio mnamchukia nyie, nyinyi ndio mnawafuata watu wa Maka nyie, nyinyi ndio mna madhehebu ya Kiwahabi, wale mawahabi kazi yao ni kumchukia mtume tu na hivi na hivi na hivi. Kwani kuna ubaya gani kumwita mtume sayyidina? Kwani si bwana wetu? La, hii ni dini yani. Na katika jambo la dini, wa madarul amri fil ibadati ala ittibai, hakuna vingine. Itakiwavyo katika jambo la ibada ni kufuata vile ilivyo, na ilivyo hamna tamko la sayyidina katika adhana wala iqama. Basi min dhalik, katika hayo yaliyoongezwa katika dini, Ambayo kwa kusudia hapa sababu kuyaishiria kuyataja, qaulul muadhdhin hina al-adhani au al-iqama, ni neno la mwenye kuadhini wakati wa adhana au iqama, pale anapoongeza kitu sayyidana, kitu kile pale hakikuwekewa sheria abadan. Ama katika mahala mwingine unaomba dua zako, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Naam, Muhammad hakuna anokataa kwa sifa. Uko katika jambo jingine, kwa mfano na hutubu hivi katika darsa au katika Ijumaa, wa ashhadu anna sayyidina Muhammad wa azimana wa habibana, ndivyo ilivyo, mtukufu wetu, bwana wetu, kipenzi chetu, hatukatai. Lakini pakiwa na maneno ya kisheria ya ibada, hapatakiwi kuongezwa kitu hapo au kupunguzwa kitu hapo, itamkwe vile vile. Kwani mtu jamani, itamharibikia nini kama atatamka vile vile mtume alifundisha? Kwani lazima tie ufundi? Kutia ufundi katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, yeye huyo Muhammad aliyotumwa ujumbe kwamba yeye akatangaze dini kwa watu, laiti kama angezua neno juu yetu sisi akatutamkia jambo ambalo hatukumtuma, kwa baadhi al-aqawil, baadhi ya vijineno kama angetia vyake yeye, nini ingekuwa nafikiri wewe? Ghadhabu za Mwenyezi Mungu anasema la akhadhna minhu bil yamin, tungelimnyaka tukamtia mbaroni al-yamin bil yamin, kwa nguvu zetu madhubuti za upande wa kulia. Na hapo ni nguvu za Mwenyezi Mungu hizo. Thumma, kisha baada ya kumnyaka hivyo, laqatana minhu alwatin, tungemkatilia mbali mshipa wake wa pumzi, yani tungemuua. Na wakati tunampapatua kumuua, fama minkum min ahadin anhu hajizin, asingetokea yoyote miongoni mwenu wa kumkinga akamnusuru akamsaidia, hata kama anampenda vipi akamwokoa na adhabu hiyo. Sasa ikiwa mtume Mwenyezi Mungu anamtamkia kama angezusha kwa baadhi ya vijineno, angemnyaka akampopotoa akamuulia madini akamkatilia mbali mshipa shingo. Je, hajaogopa mtu hapa kuchezea mambo ya Mwenyezi Mungu ya dini? Anaona ni kitu simple sana. Leo katia neno hili, leo kaongeza hivi, leo katia maforomali, kesho kutwa matanga, kwenye katia 40 kwenye maziko, katia hivi, na haogopi. Mtume wa Mungu angebinywa. Lakini hayo mtu atakwenda kuyaona yaumul qiyama. Nini maana ya kuzua katika dini ya Mwenyezi Mungu? Utaona kuona kwa kiyama, na aone kwamba jambo hilo rahisi sana, na akiambiwa haambiliki, basi ni jambo dogo la upuuzi. Mtu anaona kwani kuna ubaya gani kuweka Sayyidina Muhammad si bwana wetu? Ama nyinyi watu wabaya sana, je, mnakataa tusitie Sayyidina kwenye adhana? Eh bwana, mtume kaweka waadhini hivyo, hawajapata hapo kutamka Sayyidina, na wao wanamtambua mzuri sana mtume kuliko sisi. Miaka na miaka baada yake yeye mtume kuondoka, wamekaa makhalifa, wamekuja maswahaba, wamekuja matabiina, wamekuja na maimamu kina Maliki, Hanbali, nani hii Shafi na wengineo. Je, yuko yoyote ambaye kaongeza kitu pale kuja Sayyidina? Mafundi tuwe sisi leo. Na hayo ni katika dini ya Mwenyezi Mungu tu ndo mtu utaka kutia chochote kile. Yeye akubali mtu kutiliwa fundi katika jambo lake lolote. Katika jambo lake lolote mtu akubali kutokezea mtu akatia ufundi. Si kwenye nyumba yake aliyojenga design yake, wala si nguo yake ambayo kampa fundi mshoni, ataka mshono. Huo fundi mwenyewe hawezi kutia design ya mshono ambao hakutumwa. Ataambiwa kitambaa hicho chukua mwenyewe na pesa zangu utanipa na mimi sikitaki na hivi na hivi namna kama hiyo. Lakini katika dini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu tena ndo anapachikiwa kila kitu tena. Basi ni tamko la muadhini kutamka Sayyidina Muhammad Rasulullah. Raa al-Hafidh Ibn Hajar, ameona bwana Hafidh Ibn Hajar annahu la yuzadu dhalika fil kalimati al-ma'thura, ni kwamba pasizidishwe chochote katika maneno ambayo yamepokelewa kwa Mtume. Wayajuzu, na inajuzu kuzidishwa hii sayyidina, an yuzada fi ghairiha, inaweza ikazidishwa katika maneno mengine. Anaomba dua mtu anasema sallallahu ala sayyidina Muhammad, naam, eleza hapo. Lakini katika tahiyatu namsalia Mtume, kuongeza kitu sayyidina katika tahiyatu pale makosa. Ingawa Muhammad ni bwana wetu kweli, lakini kwa pale haikuja ndani ya sheria kwamba katika matamko tahiyatu pana sayyidina wakati kumsalia Mtume pale.
Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, au ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Haikuja kabisa hadithi hata moja kuweka sayyidina pale. Ukipachika pale ujue na kwamba na jawabu ya kujibu nayo vile vile, kwa sababu fala yasalanna alladhina ursila ilaihim, Mwenyezi Mungu anasema tutawauliza waliopelekewa mitume nini mlifikishiwa. Kusoma kwa kokote ulikosoma umemkuta mtume kakufikishia nini? Wala nasalanna almursalina, na wallahi tutawauliza mitume vile vile mlifikisha kitu gani? Waliopelekewa mitume tutawauliza mliambiwa nini na mitume? Ikiwa waliomuona hawakumuona, wamemsoma mtume kwenye vitabu. Kusoma kwa kokote ulikosoma ulikuta mtume kakufundisha nini swala, kakufundisha vipi kuadhini, kakufundisha vipi kufunga. Na halafu mitume vile vile itaambiwa mliwafikishia nini watu. Wala nakusanna alaihim biilmin, na tutawasimulia habari zao kwa ujuzi kamili. Wama kunna ghaibin, kwa sababu hatukuwa mbali na wao walipokuwa wanafanya mambo yao, tulikuwa karibu na wao sana. Jambo la pili, qala al-Sheikh Ismaili Al-Ajlwani au Al-Ajluni, amesema Sheikh Ismaili Ajluni fi Kashfi al-Khifa, ndani ya kitabu chake alichokiita Kashful Khafa, yani kuyafichua mambo ya siri yaliyofichikana. Anasema hivi, kuna kitu ambacho watu wanakifanya tena huenda kikawa kimezoeleka ikaonekana kama ni dini yenyewe, na hususan utaposhangaa zaidi kuwaona wale wanaotegemewa kwamba wanavyuoni ndio wanaofanya kitu chenyewe, na huenda ikakubabaisha ikakudanganya ukaona vile vishali vilivyokuwa begani na vilemba ndivyo vimeshughulika na jambo hilo zaidi. Sasa kujitazama mie pangu kakavu maskini yangu, kama sikupata watu ambao wenye vilemba nitafanya nini? Vilemba ndio vinafanya vile, makasda begani vinafanya vile. Hebu na mie we nisije nikakosa fungu langu. Unaamua kufanya pale pale. Dini haiko hivyo kwa hakika. Dini uitafute, uipekue, uisome, usimtizame nani anafanya nini. Anasema Sheikh Ismail Al-Ajluni fi Kashfi al-Khafa, kwenye kitabu chake alichokiita Kashfi al-Khafa, anasema mashul ainaini, kuna jambo la kupangusa macho mawili, bibatini anmalatai sababataini, kwa matumbo ya hizi ncha za vidole vya shahada, anapangusa mtu macho hivi. Baada takbilihima, baada ya kuvibusu vidole hivyo, anabusu kwanza mtu, alafu anapangusa macho hivi. Na anafanya hivyo wakati gani? Inda simai qawli almuadhdhin, wakati wa kumsikia muadhini anatoa tamko la ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Basi pale maa qawlihi ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, mtu huwa anabusu vidole vyake pale na huku anapangusa macho mawili pamoja na kusema ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ilikuwa yeye itakiwavyo ni kumuitikia muadhini kama anavyoadhini, ndio Mtume mfundisha vile. Halafu ongeza akasema radhitu billahi rabban, nimeridhia kwa Mwenyezi Mungu kuwa ndiyo Bwana Mola mlezi, wa bilislami dinan, na Uislamu kuwa ndiyo dini, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan, na kwa Muhammad yeye ndiyo mtume. Nimeridhia hayo. Ija ukitizama fujo inayofanywa na watu hawa ni kwamba wanachanganya mchele na chooko na kunde kati ya mle mle, halafu uchukua mbaazi kati ya mle mle na kitu gani mle mle, tahamaki kile chakula hasa kimeharibika, dini yenyewe imechafuka. Na halafu kuna baadhi ya mambo ukiyatizama yamekuja katika riwaya nyingine, Mtume akiyatamka maneno yake. Kuna maneno Mtume ameyasema kwamba anaweza mtu kutamka baada ya kusikia adhana, hususan adhana ya magharibi. Magharibi mtu akishakuadhini, baada ya kushamuitikia muadhini kama vilivyo, unasema raditu billahi rabban wa bilislami dinan wa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam rasulan wa nabiyya. Maneno hayo Mtume kayaweka hata mtu akiamka asubuhi na ikifika jioni vile vile, asubuhi na jioni vile vile. Akasema kwamba atakayesema maneno haya raditu billahi rabban wa bilislami dinan wa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam rasulan wa nabiyya, ni kwamba moyo wake hautawaliwi na ukafiri wowote.
Shetani hawezi kumdhuru, hawezi kumpoteza, hawezi kumshawishi. Sasa utaona kile kitu sahihi kimekuja katika baadhi ya riwaya, kusemwa katika baadhi ya mahala, wao wametilia itikadi maalum. Wakati muadhini akisema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wao pale ndio wakati wa kubusu vidole vya shahada, halafu kupangusa uso, huku wanasema kupangusa macho, huku wanasema ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban wa bilislami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan. Rawahu Dailami, ameyasimulia hayo Dailami an Abi Bakri, kutokana na Abi Bakri. Tazama anavyosingizia uongo kwamba sahaba wa Mtume Abi Bakri huyu anaambiwa yeye ndiyo aliozua, kama kuzua kazua yeye. Wa hasha lillahi an yakuna sayyiduna Abu Bakari mina alharrafiyina, haiwezekani kabisa mtu kama huyu kwamba ni mzushi. Anasema kwamba annahu lamma sami'a qawla almuadhdhin, ati Abu Bakar as-Siddiq aliposikia kauli ya muadhdhin ashhadu anna Muhammadan rasulullah, qalahu, aliyasema maneno yale, waqabbala, na akabusu batin an malakai asababataini, matumbo ya vidole au ncha za vidole vya shahada akavibusu, wa masaha ainaihi, na akapangusa macho yake. Faqala sallallahu alaihi wasallam, ati mtume hapo baada ya kuyaona hayo yanafanywa na Abu Bakar, akasema na yeye mtume vile vile. Jinsi ulikuwa mahodari haya, na vitabu hivi vipo na vinasomeshwa, alafu baadaye ndio maana baadhi ya watu wanakuwa wakaidi kwa sababu wameshaambiwa na wameshasomeshwa na vitabu wamekamata mikononi. Utamwambia nini nafikiri wewe? Mtume alipomuona Abu Bakar anafanya vile akasema, man faala fi'la khalili, yoyote mwingine atakayefanya kitendo cha kipenzi wangu Abu Bakar huyu, faqad halat lahu shafaati, na yeye limemhalalikia ombeo langu siku ya Kiyama. Qala fi maqasidi, amesema mwenye kitabu kiitwacho Maqasidi lhusna, makusudio ya mambo mema, amesema hadithi hiyo la yasihu, haikusihi kabisa, uongo, hicho kitu hakipo kabisa. Hakufanya haya Abubakar wala mtume hakutamka kitu kama hicho katu. Wakadha la yasihu, na vile vile haikusihi au hayasihi ma rawahu Abul Abbasi, yale aliyoyasimulia Abul Abbasi ibni Abi Bakri Arraddadi Alyamani, mtu wa Yemen huyu, almutasawif, katika watu wa tasawuf, watu wa dhikiri, fi kitabihi, aliyoyaeleza kwenye kitabu chake kiitwacho Mujibati Rahma wa Azaimi Lmaghfira, mambo yanayowajibisha kupata rehema za Mwenyezi Mungu na mambo ambayo yanamfanya mtu apate msamaha, katika kitabu cha hicho bisanadin, tena aliyoyaeleza kwa mategemezi, fihi majahil, ndani yake mna watu hawajulikani kabisa waliotaja hadithi hiyo, ma inqitaihi, pamoja na maneno hayo kukatika njiani, fulani kamsikia fulani, halafu mwisho amekatika njiani, hakuna tena aliyomsikia mwingine. Na hadithi au masimulizi, ukiona kwamba kuna majahili ndani yake, huwa hadithi haiwezi kabisa kuletwa katika mjadala. Au imerawiwa hadithi alafu ikapatikana inqitai, wapokezi wake wamekatika njiani, haiwezi kabisa kusimamishiwa hoja hadithi kama hiyo, hutupiliwa mbali upande, hususan ikawa zipo hadithi sahihi zinakwenda kinyume na ile. Anasema hadithi yenyewe imekuja hivi, anil Khidri alayhi salam, kutokana na huyo al-Khidri, bwana mwenye ilmu za batin, abdun atainahu min ladunna ilman. Mwenyezi Mungu anasema tuliompa ilmu kubwa za batin. Musa, unasema kwamba katika ardhi hakuna mtu anaojua zaidi ilmu kuliko wewe, basi mimi nakwambia katika ardhi hii kuna mja wangu, safiri tu wewe utamkuta katika Majma al-Bahraini. Ukifika hapo basi yuko mtu utakutana naye, nimempa ilmu za siri. Nabii Musa kusikia hivyo ilibidi asafiri kwa kutafuta ilmu, mwendo wa miguu, yeye na mwanafunzi wake Yusha ibn Nuni, kwa mwendo wa miguu. Kufika hapo Al-Khidri, kisa kirefu kama kilivyoelezwa katika Sura Kahfi, si mradi wake sasa hivi kuleta, lakini Al-Khidri inasemekana annahu qala, kwamba yeye amesema,
Na halafu kwa sababu kuna itikadi mbalimbali za kuitakajiwa huyu kwamba yuko hai bado, na ukisadifu kumpa mkono katika swala la asiri huyo tena umganda sikubanduke akupa ile hizo elimu za baki. Ndio ukaona baadhi ya watu baada ya swala la asiri, siku hizi imepungua pungua mambo haya kwa hakika, lakini ziko sehemu nyingine sheti baada ya swala la asiri uone ile mpaka kidole cha gumba unakamata kamata, si kwa ndio huyu.